Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi, vile vile maamkizi ya Waislamu ulimwenguni. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiendelea vipindi vyenu vizuri kabisa ambavyo mnavipenda, vipindi vya waliorudi, wazee wetu ambao walioishi hapa Omani, tena kwa sababu ya ugumu wa maisha ikawabidi kwenda kutafuta riziki ya halali Afrika katika nchi mbalimbali, ikiwa ni Kongo au Burundi au Rwanda au Zaire au Tanzania au Zanzibari au Pemba au popote pale duniani, kama ni nchi zingine ambazo sikuweza kuzikumbuka. Lakini pia tunaye pia hapa ami yetu mpendwa kabisa, Amir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Tukiendelea kisa chetu au sera yako ambayo tulikuwa tumefikia katika kuhama kuanzia Zanzibar na kuelekea bara ya Afrika, labda uanzie hapo ami yangu.
So, sasa zamani ilikuwa ile inaitwa Tanganyika na Zanzibar peke yake.
Naam.
Kwa hiyo Zanzibar ni mapumziko tu basi, hatukukaa muda kupumzika kwa sababu ya mchoka wa safari.
Aha. Naam.
Ilikuwa safari tabu.
Ami, hapa linakuja swali muhimu sana, samahani. Kwa sababu tunapozungumzia Waarabu ambao walitoka hapa Omani, kuna hao, kuna wengine ambao walibaki pale pale Zanzibar na wengine waliamua kwenda bara.
Na
Sababu za hawa kubaki Zanzibar na wale kwenda bara ni ipi, Sheikh?
Hii inalingana na marafiki yao au pengine na familia yao. Kuna mtu ana ndugu zao pale.
Ndugu zao. Aha.
Kwa kweli sisi ilikuwa ndugu zetu wapo bara, tukaamua kuwafuata, na wao ndio wametuambia tuje, na mshindikazi wetu mtu wa bara,
Bara. Aha. Mmetoka hapa mkiwa mnajua wapo sehemu gani?
tunajua sehemu gani Shinyanga tumefika, lakini Zanzibar tumekaa kupumzika, hatuna nia kwamba kukaa Zanzibar.
Mmeshaambiwa Shinyanga. Aha, naam.
Ilikuwa ni njia kwanza tumeshukia pale kwa ajili hii jahazi haifiki Dar es Salaam, halafu hata ikifika Dar es Salaam lazima bado muda mrefu tokea Dar es Salaam mpaka Shinyanga.
Aha. Naam. Waliowapangieni safari yenu kutoka Zanzibar kuelekea bara walikuwa ni Waarabu wenzenu?
Wala wenzetu, halafu kaka yetu anaongea Kiswahili kabisa.
Aha, alikuwa tayari eh?
Haya tayari alikuwepo pale
Mashaallah taala. Amewapokeeni.
alipotushindikiza yeye, mtu Mswahili amekaa muda mrefu huko Tanzania bara huko.
Hapo wewe hauna neno moja la Kiswahili.
Wala sijui yeye ndio madaraka yote kwake. Na kaka yetu mmoja anatusubiri huko bara, sehemu inaitwa
Mkaanza safari bara. Allahu akbar. Sasa safari yenu ilikuwa mmepanda kwa kipando gani kutoka Zanzibar?
tokea nini?
Safari yenu mlipanda jahazi lingine kutoka pale
Pale nyingine tokea Zanzibar sio inaitwa sasa inaitwa Abara.
Naam, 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 naam.
Abara wengine wanasema zamani sio inaitwa Ngarawa sio nini, ndio inatuvusha tokea hapa mpaka huko kwenda mara kwanza kupanda Abara kwenda Dar es Salaam.
Ngarawe, naam, naam, naam. Upande wa pili.
Dar es Salaam tumekaa pale labda pengine nyumba ya jamii au vipi, tunakalia mpaka fanya tiketi ya treni.
Kutoka?
Tumepanda gari ya moshi. Tumepanda gari ya moshi.
Ndio.
Gari ya moshi hiyo nadhania tumeenda mapema sana alfajiri au nadhania tumekwenda jioni, lakini muhimu nimelala kwenye Qatar, kwenye kituo cha treni muda mrefu sana, imechukua zaidi ya siku moja
Train. Kutoka Dar es Salaam kuelekea Shinyanga.
kuelekea Shinyanga, zaidi ya siku moja.
Naam. Inaonyesha ilikuwa labda ni treni ya Tazara au sio yenyewe?
Lakini ilikuwa ni treni moja, sio zamani.
Treni moja. Sasa hiyo safari yenu ilipitia wapi? Tabora, alafu Kahama, Nzega, Shinyanga, au sio?
Hapana, safari yetu imepitia pale Chalinze, Morogoro, Singida, halafu ndio inaelekea sehemu za huko.
Chalinze, Morogoro, aha.
Tabora imekuwa nyuma, Nzega imekuwa nyuma kwa ajili hapa na Mwanza pia.
Nyuma.
Tokea Mwanza hivi sasa basi tokea Mwanza tulikuwa tunasema kwamba tumechukua muda mrefu tokea Dar es Salaam mpaka Shinyanga kwa train.
Train. Naam.
Fikia Shinyanga tufikia usiku,
Mashallah taala.
wala sijui sehemu gani, lakini alikuwa yule kaka yetu mmoja anatupokea, alikuwa kuja kutupokea nayo gari ile roli shahna tani 3, tukaenda kwenda kufika Ngunga.
Naam. Ndio. Igunga.
Kuna Ngunga mbili, kuna ile nyingine inaitwa Ngunga Blush na hapa Ngunga Taghayuth, qabla al-Ghaithi, Ngunga Taghayuth.
Ghuyuth. Waarabu wanasema gunga chile ghuyuth.
Kufika pale usiku tulikuwa tuna mchoko kweli, tumekula dako kwa mwezi wa Ramadhani, kwamba alfajiri tumesali,
Naam. Mashallah. Mashallah taala. Mashallah taala.
Alafu kuja mimi nimesalia, nimechelewa kwa ajili ya mchoko. Kumaliza kusali naona kwamba jua inatokea mbele yangu.
Mashallah.
Kwa nini mimi? Sisi huko maana tunasali naelekea sehemu za magharibi. Hapa naona kama sema nusu ya mashariki hivi. Nasalia upande. Kaona kwamba chini ya miti basi sio msikiti, wazi, sehemu wazi wazi chini ya miti ya mkayeba, msikiti inaitwa nani nini
Mwembe.
msongoma hivi. Kaona kwamba mawe imepangwa inaelekezwa kwamba ni maharabu ni pale.
Kibla hivi.
Kabla bado sijatosheka. Kuja kusali dhuhur misali nao wazee.
Aha.
Akaona wanasalia hivyo. Halafu nikasema labda pengine mimi ni misali huko kuja kusali al-asr ikanibidi kwamba nimepanda ufudhuli. So jamani, nyinyi mnasalia hapa. Mimi nasali alfajiri nimechelewa. Baada ya kusali nimesubiri katokea jua hapa. Sisi bladi tunasalia upande mwingine. Akasema tunasalia hapa na hii mawe mpango ni maharabu. Ya najua kweli anatokea upande huu. Sehemu hii.
Aha.
Ile kabla ya Omani ile sahau.
Tofauti.
Tofauti sana. Sawa. Tumekaa pale. Maliza mwezi Ramadhani, mara Idi, mambo ya tumekula.
Mashallah taala. Ina maana ammi, Ramadhani yenu ilianzia bado mko baharini?
Aiyo, tukumalizia Ugunga.
O, Igunga. Na sasa pale Waarabu uliokuta wakoaje? Wanaishi vipi maisha yao pale Igunga?
Wazuri wameelewana na wao wenye nchi wameelewana, na Idi yao sio inachukua muda.
Naam.
Yani mara kwa huyu mara kwa huyu karama.
Aha, karama. Aha.
Halafu ile bokoboko kama kawaida hapa bokoboko wanaisonga alfajiri
Aha. Mashallah taala. Aha.
na pia kusalisha Idi wanasali pale pale ngoma.
Ngoma zao zilikuwepo hizi ngoma basi.
Baada ya kusali baada nini ile ngoma inaitwa razha ipo, ile upanga sefu ipo bunduki ile wanatumia ile fataki kwa ajili bunduki ipo, lakini bunduki na risasi yake kwa ruhusa, lakini wanatumia ile fataki.
Na jambia. Allahu akbar. Binduki. Ndio. Aha.
Halafu ile mambo ya kuchezea upanga alikuwa marehemu kaka yangu naye fundi sana mmoja ndio.
Ndio kiongozi.
Halafu yeye akawa yeye na marehemu mtoto wake mmoja alifariki, walikuwa wanacheza sana. Sasa ile kuna ile kuchezea upanga wakati ile kuna taratibu yake, sio kwamba mwenye kuja kushika upanga anaruka ruka anamkata mwenzie, hapana.
Ndio.
Kuna taratibu yake yenyewe hivi, kama ile abjadi ABCD
Taratibu zake. Naam. Naam.
kama hiyo.
Ina maana kuna taaluma na kuna ufundi, sio kila mtu anayeweza kazi hiyo.
Na kuna fundi. Halafu mambo ya shua, wanafanya shua, lakini wanafanya shua, wanaita debe, wanaitoboa kidogo hivi kusudi ile mafuta futa,
Allahu akbar. Mchuzi na mafuta futa
wanafanya shimo ya shua, wanawekea kuni, wanaizika shua kama hapa shua kama halwa halwa.
kama hapa Omani. Halua je, ilikuwepo Igunga?
Tuseme kwa ujumla wazee wa hapa Omani walichukua ile kama wanawapelekea ile ujumbe, walichukua
Unasema kama vile wameibeba Omani wakaenda nayo.
wamepeleka huko, wala wapo huko kama hapa.
Allahu akbar.
Yani vitendo vyao vya hapa, mambo ya maisha, mambo ya shua, mambo ya halwa wanatengeneza huko kila kitu.
Mashallah taala. Mimi nimeelewa ami ya kwamba udongo au ardhi ya Zanzibar ilikataa kuota mtende au kustawi hadi zikatoka tende nzuri, lakini pia nafikiri Igunga tende kama zilikuwepo mtende.
Nafahamu kwamba mambo ya kuota inaota sehemu, lakini sehemu Zanzibar na Tanga inanyesha mvua kila mara.
Naam.
Kwa hiyo matunda yake haifai, inaharibika.
Mbati inakuwa ina
Basi mvua inaharibu. Kwa ajili tende hii inataka jua kali wakati wa ya kutayarisha, lakini Nzega, Shinyanga, sehemu za Usukumani huko mengi kavu kavu mengi, yani inakuja mvua kwa ajili ya masika.
naam, kavu kavu. Ndio
Kwa ajili ya masika ina masika inakuwa wakati wao huko kunabtile kupandisha ile tende.
kupandisha tende. Naam.
Wengi hata sehemu za Ukenyinga kuna shamba huko inaitwa sehemu moja inaitwa Samoya, inakuja mkungu wa tende namna hii tunakula.
Naam. Hapa sana kuuliza ami, maisha ya Waarabu kwa ujumla pale, kama ni majirani au wao kwa je, walikuwa wana jamii yao ambayo inajulikana majirani? Maana Waarabu wamekusanyika katika sehemu moja wakiwao hii kama sehemu zingine panaitwa pale Uarabuni, kule Uswahilini.
Je, pale Igunga kulikuwa na sehemu ambayo inajulikana kwamba hapo ni kwa Waarabu?
Sio kwamba ni Igunga tu. Igunga tumekaa muda fupi, tumehamia nchi nyingine. Sehemu moja inaitwa Igurubi na sehemu nyingine inaitwa Igusura na sehemu nyingine Utwigu, ingia tokea Nzega kwenda Tabora.
Igurubi, Igusura. Aha.
Sasa sehemu ile Utwigu ndio ile mji wa mwisho nilioacha wakati niliaga wa Tanzania tokea hiyo mji kuja hapa.
Aha.
Nikapita Ugunga na siku mbili kuaga wazee pale, marehemu dada mume wake.
Naam. Ndio.
Sasa sehemu zozote yoyote ambao watakaa pale kwa amani, wanapanda tende, wanapanda mwembe, wanachimba visima.
Mashallah taala. Aha.
Hasa hii Utwigu ilikuwa ni kambi yake kama tuseme L, mstari wa duka hivi na hapa kifupi kama ile N au kama nitumie ile L key hivi.
Naam, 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 naam. Naam.
Na visima viko mbele, wanapanda pia zabibu.
Naam. Mashallah taala.
Zabibu kubwa inastawi kubwa namna hii, na miti ya tende mpaka leo, mpaka mwaka 2017 miti ya tende mpaka pale.
Aha.
Pia Igurubi wamejenga majumba, nyumba yenyewe ndio duka, sio kwamba hapa duka ipo Mwalah, nyumba ipo Hail, na nyumba ni ile ile kwa ajili hii, hata kama mtu anajua, lakini hii maelezo kwa watu ambao wasiojua.
Mashallah taala. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio. Sasa lakini pia katika maduka hayo ni biashara ipi ambayo walikuwa wakifanya Waarabu pale Igurubi au sehemu katika ardhi?
Zaidi ya biashara yao huko ni zaidi sasa vitambaa vya usi ya kutumia wa Afrika pale wanatumia vitambaa sana hiyo. Na mambo ya vyakula sio sana sana kama hapa, hasa huku vijijini. Mambo ya biashara ya vyakula mjini kama Nzega, Shinyanga, wapi hapa, lakini vijijini zaidi wanatumia biashara yao ya vitambaa kwa ajili ile mambo vyakula wanapanda wenyewe
Naam. Wanapanda mahindi, wanasaga, inakuwa unga, wanakula ugali,
mahindi, ugali, karanga, njugu mawe, maharage, mtama, hii yote wanapanda.
maharage. Masha.
Pamba ya kuuza, wana mavuno, wakati wa mavuno. Hiyo ndio mambo ya vyakula wao. Viazi pia wanapanda hiyo, wanalima, wana mvua inanyesha inastawi bila.
Mashallah taala. Na na mifugo je? Mifugo, wanyama,
Mifugo mengi zaidi mifugo yao zaidi ni ng'ombe.
ng'ombe.
Ng'ombe ama mbuzi sio sana, sio mengi.
Aha. Kuku.
Hivyo ipo kuku, lakini ng'ombe ina thamani na ng'ombe haipotei na inakula yote ni kula yenyewe. Hakuna kama hapa kwenda kununua majani au kuna tendi ya kulisha, wanakula wenyewe.
Chakula. Mashallah taala.
Wanakula wenyewe majani mengi, hata ile majani kapo wanakula.
Naam. Maisha
Na maziwa wanao mengi. Sisi tunanunua maziwa kwao kila siku ya chai, maziwa na nyama ipo nyingi sana na rahisi.
mashallah taala, mashallah. Mashallah.
Rahisi.
Tutakwenda katika mapumziko tena ami, afu tutarudi tena inshallah. Pendwa watazamaji, amu yetu kama unavyoona na hamu ya kuendelea kule kwa hadithi yake chake, lakini pia lazima tuende katika mapumziko mafupi, tutarudi inshallah baada kidogo. Kaa hapo, kaa chini yako chana Istiqama.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu ya pili na ya mwisho pamoja na ami yetu. Asalamu alaykum ami tena.
Wa alaikum salaam.
Naam. Bila shaka yani toka tumeanza mwanzo hapo kisa chako ambacho ni muhimu, tupata faida zilizo kubwa, lakini ni faida kabla ya faida ambazo tunazipata kupitia kisa chako, ningependa kujua maisha ya Waarabu pamoja na wengine yalikuwaje?
Mam, sikia, kwa mambo wao wapo wengine Waislamu na wengine si Waislamu, na unavyojua.
Ndio. Naam.
Na pale wapo Waafrika wanakuja tokea sehemu mbali na wanakuja dukani, wanakuja kununua. Sisi tupo nyumbani, tupo dukani.
Ndio.
Wanunuzi wanachukua vitu vyao, wanalipa, wanakwenda.
Naam. Ndio.
Sasa wale ambao karibu Na majumba yao yamesogea sana na makampi ya Waarabu, walikuwa wanaishi nao.
Mhm. Mashallah taala.
Wanaishi nao, wanakuja wanatembelea, wanakuja kutembea kwao, wanakuja kahawa nao pamoja pia, na hakuna ubaguzi kabisa wala tatizo.
Mashallah. Ubaguzi. Mashallah taala.
Kila mtu anaelekea sehemu yake, kila mtu anafuata kawaida yake.
Naam.
Kwa ajili hii kila mtu au kila kabila, sisi Waarabu ni kawaida yetu ni kusali, kula pamoja na maelewano, kukaribisha mtu yoyote, ukarimu sana.
Mhm. Ndiyo, ndio. Ukarimu. Naam. Mashallah taala.
Sasa wao wanaisomea hii kawaida, wamejifunza, wamejua, wameipenda.
Na wameipenda.
Na zamani kuwa kawaida yao wao kila mtu pekee, kila mtu pekee, huyu anakwenda, hakuna kuuliza.
Mm. Ndio.
Ingawa wanasema Swahili kuuliza si ujinga.
Kweli. Kwa hivyo kupitia akhlaqi, tabia za Waarabu wa Afrika walivutika sana.
Kwa kweli Waarabu waliwafundisha akhlaqi, waliwafundisha mambo ya dini.
Mashallah taala. Mashallah taala.
Na watu wengi waliingia kwa dini ya Kiislamu na walijua hii halali na hii haramu.
Mashallah taala. Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, naam.
Walijua.
Mhm.
Na wapo watu ambao ingia nyingine,
Ah.
wapo watu ingia nyingine.
Naam.
Halafu Waarabu ipo maelewano baina yao na wao, na jioni kila jioni ndio wanakutana kunywa kahawa.
Mhm. Mashallah taala.
Kwa ajili ya biashara ya huko ni temu ya usubuhi, kwa ajili wanatokea tokea mbali wanakuja hivi jioni.
Ndio, ndio, ndio.
Mwenye usiku hakuna biashara kabisa.
Ndio.
Jioni hasa hii mambo ya vijijini, mimi nasema sio mjini, vijijini.
Ndio. Ndio.
Jioni wanakujaga wale ambao wanakaga karibu na pale, sio mbali na kambi ya Waarabu. Kama wanataka sehemu za sukari au wanataka chumvi au kibiriti, mafuta hata hii kidogo kidogo, ndio wanakuja.
Au mafuta ya taa. Ndio.
Ni wapo ni ambao wanakaa majumba yao wamesogeana sana na sogea na kambi ya Kiarabu, sio mbali.
Na soko.
Kwa hiyo huko vijijini ambao mambo ya vyakula, mambo sukari, chukua chumvi na mambo madogo madogo, mambo ya vyakula wanayo wenyewe.
Naam. Mhm. Matumizi ya kila siku. Sasa ami, tunapozungumzia tukihama katika swala zima la sherehe mbalimbali, tumeshazungumzia sherehe ya Idi, tumeifahamu vizuri vipi ilikuwa inaendeshwa, lakini pia sherehe za harusi kwa Waomani zilikuwaje? Na je, Waarabu waliweza kuingiliana na Waafrika mpaka ikawa kuna kuoana wao kwa wao?
Kwa kweli wanaoana, lakini zamani walipoenda hakuwa hakuna wanawake wa Omani, ni machache, haiwatoshi wao wenyewe, na kila mtu anakuja kwenda hapa, anakuja anakwenda pekee.
Ndio, ndio, ndio.
Vigumu utakuta mtu kaenda na mkewe na family, wanakwenda kutafuta maisha. Sasa ikabidi wengine wanaoa kwa Waarabu wenzao na wengine wanaoa Afrika.
Wanapokuwa na wakawa Waafrika, na ndio maana bibi zetu mpaka leo, mimi bibi yangu Mwafrika pia kabisa.
Wao Afrika.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo la kuzingatia kwamba vile vile katika maisha ya Waarabu hawakubaguana kwa kiasi ambacho ilikuwa hata wanawaoa wa Afrika.
Afrika. Wanao Afrika. Hawakubaguana na wamependana mpaka mwisho, wameoana, wameshamigiana. Kwa kila mtu anaoa kwa huyu na wewe.
Aha.
Lakini sijaona kwamba mwanamke Mwarabu ameolewa na Mwafrika wakati ule, sijaona kwa kweli.
Wakati ule. Sherehe za harusi ami yetu ilikuwa zinaendeshwaje, hasa tunapozungumzia
Hasa aiwa, kamaliza.
sherehe zetu za Waarabu zilikuwa zinasherekewa vipi?
Ndio sherehe ya harusi kama sharia ya Kiislamu.
Mhm.
Sherehe na sharia kuna tofauti, labda pengine Abdallah hajui mambo ya sherehe. Sharia anajua sherehe na sharia kuna tofauti.
Sherehe, naam. Hafla.
Shereha kama sharia ya hapa. Mambo ya ndoa wanahudhuriana, wanakaribisha watu, wanakaribishana, wanahudhuri.
Naam. Mhm.
Anakuja baba mkwe, anamwamrisha yule kadhi au mwalimu yote ambao ya shekhe, ambao mtu yote ambao pale anajua kusalisha watu, anajua kusoma, anajua mambo ya kufunga ndoa, yeye ndio anaofungisha ndoa, anafungisha ndoa.
Mhm. Qadhi au anakuwa labda almalik, shekhe, mfungaji anajua kuoze. Naam. Mashallah taala.
Na kufunga ndoa ni hivi hapa zamani ni lazima iwe usiku, lakini kwa sasa hapa Omani time yote, hata wakati hata mchana.
Wakati wote ndio.
Huku pia nilihudhuria Ndoa ya dhuhuri mchana.
Mashallah taala. Na wali mkaupiga.
Momani kabisa. Momani na hata najua kabila yake, lakini nimesahau kabila yake inaitwa labda Hadifi.
Mashallah taala.
Mtu wa Sinau, sio inaitwa mtoto wa Nasar bin Hamudi.
Mashallah taala.
Halafu hata Waswahili pia Waislamu ndoa yao kama sisi.
Ndio. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wanafunga ndoa. Kuna jamaa moja mwalimu Mswahili anasoma Qur'an nini, anakaribishagwa na watu kuwafungia ndoa.
Mashallah taala, mashallah taala.
Wanafunga ndoa kama hapa, mambo ya harusi kama hapa,
Mashallah taala. Kwa upande wa kina mama vile vile walikuwa wanasherehekea vipi harusi zenu?
sherehe yao zaidi ya hapa, sherehe yao vyakula vingi, mchele mingi, unasikia wala yani kelele sana, kelele sana na mambo ya mapiko, wanapika vitu vidogo vidogo vingi, yani tuseme hizi sehemu inajaa na aina ya vyakula, halafu maimbo namna mengi sana.
Mimbo mingi, vigeregere. Ni Mashallah taala.
Niliwahia mimi
Na mashallah taala. Sasa harusi yako ilikuwaje ame?
lakini mimi
Harusi ya wewe na Umm Abdullah zilikuwaje?
lakini harusi ya Abdallah alikuwa hapa Omani.
Au pamani Ilikuwaje?
Hapa Omani.
Tuhadisie.
Tofauti kwa ile si, hapa Omani wakati wale mimi nilioa na wenzangu time hiyo ilikuwa nadhania 65.
Ndio. Mashallah, kabla ya Qabus, tayyib Allah thara. Naam, ndio.
Kabla 65 mwishoni
Hapa linakuja swali, yani mwaka gani ulirudi Omani tena?
63.
63 katika utawala wa Said bin Taimur.
Aiyo.
Mashallah taala.
Na kabla mapinduzi ya Zanzibar.
Mashallah taala.
Aiyo, nikaa kwanza.
Na kurudi kwenu ilikuwa kwa ndege au mlirudi kwa jahazi tena?
Hapana, nilikuwa kwa jahazi kama ile ya zamani.
Tena. Mmeenda Zanzibar mkaja hivi tena?
Kwa hiyo inafanana naye.
Allahu akbar.
Lakini labda sio isiye, lakini ni kabila hiyo inatumia mashine ya diesel.
Mashallah taala.
Tumekuja hapa. Halafu kuja hapa Maskat Matrah kwa ajili ya matupokea polisi pale, kuja tukauliza passport. Wakati kuja passport tulikuja naye inapita watu wanne na mwanamke maandiko muhajabat.
Naam.
So, nyinyi watu watatu, wawili wako wapi? Kuna mmoja Masud hayupo hapa kwenye picha, kwenye passport, kwenye hii group.
Hamjaja naye?
Hatakuja naye, tukuja peke yetu. Mwanamke yuko wapi? Ikawa swali la majibu sana. Ikabidi akamwambia sasa sisi tumefika hapa, naona time viki hakuna, hatuna muda. Tuachini twende kwa sikukuu Al-Hajj.
Ndio.
Tumefika Rodha tarehe 9 Al-Hajj jioni.
Mashallah taala.
Talafu takuja nendeni. Wakati wa kuja hapa ilikuwa siku tarehe ya Kiingereza sifahamu, lakini Kiarabu tarehe 8 mwezi wa Al-Hajj ilinyesha mvua Omani kamili kamili, na sisi tulikuta hii Wadi al-Aq, mawadi yote imeteremka, barabara imeharibika, ikawa wala tulikuja nao wazee tokea Tanzania walileta koleo, sururu, jembe, wakuja kutengeneza shamba yao, ikatufaa tutengeneze hiyo barabara.
Allahu akbar. Allahu akbar. Barabara. Ami, mlipokuwa mmetoka Rodha kwenda Afrika mlipanda punda. Sasa kutoka Afrika kwenda Rodha mlipanda gari?
Naam. Aiwa, tumetokea Afrika mpaka Matrah, jahazi tokea Matrah mpaka Rodha ni gari. Lakini hii unaifahamu wewe, unakwenda Ibra, kuna sehemu pata inaitwa Al-Hora.
Naam. Napajua?
Sasa ndio pale imetusimamisha kwenda Rodha hivi, hii inaenda moja kwa moja kwenda Qfefe wapi?
Naam, naam.
Watu tunakuja nao wazee tokea Qfefe na Hagar Dama.
Haja, naam.
Kufika pale Al-Hara ilikuwa inaonekana Rodha sio mbali, mbali kilomita 10 au 11 hivi.
Ndio. 10 sana sana. Naam.
Ikabidi kuna mabedui pale wamekaa nyumba bedui, tukamwendea bedui mmoja kaja sema, nataka punda tuweke vitu vyetu juu yake.
Naam.
Chukua punda moja, tuka vitu vyetu mzigo juu ya punda, na sisi tutakwenda mwindo tokea Al-Hara mpaka Alblad mpaka Rodha.
Ndio. Mashallah taala, mashallah taala.
Jioni tulikuja tuliona wanjezi pale, wananchi wa vijana wanakuja kuangalia wadi, wanakuja kuangalia mfereji hii wadi imefanya uharibifu gani, mfereji imefukia nini.
Naam. Naam.
Tulikuwa tarehe 8, astaghfirullah, tarehe 9 mwezi al-Hajj.
Naam.
Ami, umebaki wakati mfupi sana, samahani utaniulia radhi kwa hilo, lakini pia ningependa tu tumalize dakika mbili zilizobaki katika mlipopata bishara ya ujaji wa mfalme wetu Allah amlaze pema Qaboos. Habari hiyo mlipokeaje na vipi mliishi maisha katika enzi yake yeye
Kwa kweli Mfalme Qaboos Mungu amrehemu alikuwa hajulikani kwa dunia hapa Oman kabisa, wakati hajulikani, wala hakuna mtu anamtaja wala hakuna mtu anamjua,
katika wakati ule? Anajulikana baba yake. Subhanallah taala,
wala hii jina ilikuwa mpya, wala hakuna mtu anajua kwamba kuna mtu anaitwa Qaboos Oman kabisa, ilikuwa lock.
Mashallah taala, Mashallah,
Baada ya kutawala yeye ikawa matangazo, ikawa nini, ikawa dunia alhamdulillah bishara kubwa na bishara nzuri, ikawa dunia inafunguka kidogo kidogo.
kuna bishara. Sasa ilifika mlipokeaje habari au taarifa ya kufika kwa Qaboos kutoka huko alikotoka katika sehemu yenu ya Rodha kule?
Inasema
Mliipata vipi habari?
habari alipotoka, habari ilipofika Rodha kwa ajili ya utawala marehemu Qaboos, habari ilipofika Rodha, kuna ndege inakuja kusambaa barua. Halafu pia ilikuwa zamani ilikuwa tena tume ya radio, na radio zamani ilikuwa huitumii kwa taarifa habari, hata nyimbo huwezi kuisikia, utakusikia habari au kuingia chumbani kwako unasikia pole pole kwamba
Ndio. Ndio, ndio. Habari tupu. Kwa ujumla ami, kwa sababu wakati unakwenda kuisha, unaizungumzaje maisha ya wakati wa utawala wa mfalme na unamwombea dua gani mfalme wetu Haitham ibn Tariq Al Said?
tunaomba Mungu amsaidie, Mungu alhamdulillah, namwombea wema kwa kila kitu, na yeye awe kama wanasema Arabu khaira khalaf li khaira salaf.
Allah, naam, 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 naam. Ali,
Mungu amsaidie, Mungu ampishie mbali mambo wa gauri na nini.
naam.
Halafu anaona kwamba ameanza kuendesha nchi kama binamu yake aliyotangulia marehemu Qaboos, na bado zaidi
Naam, naam. Amin, amin. Tumefurahi sana ami yetu kuwa na sisi katika vipindi viwili mfululizo, lakini pia faida tuliyoipata kupitia wewe na maisha ambayo mlioyapitia ni hayatopita hivi hivi, isipokuwa itakuwa ni fundisho na zingatio na vile vile zinduo kwa kila yule ambaye atakayesikia na akafahamu kwamba hapo mlipofikia hayakuja hivi hivi kiholahola, bali imepitia changamoto nyingi, tahadiyati nyingi.
sana.
Na jambo la muhimu sana kulifahamu mpendwa mtazamaji, labda ni kwamba wazee wetu walipoona kwamba maisha hapa Oman yameshakuwa hayawezekani, wakakumbuka aya katika kitabu cha Allah, alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, je, ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa pana wakahaja lillahi subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kwenda kutafuta lokma halal au tonge ambao na halali.
Ndio wakahajar, aiyo, wakahajar kweli, aiyo, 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 kweli kweli.
Hawakuridhia nafsi ya kujidhalilisha au kutafuta tonge la haram kama wanaofanya baadhi ya watu, lakini bao walikuwa hamu yao kubwa liingie hapa tonge la halali. Nakushukuru sana ami yangu kwa vipindi viwili umefikisha,
Asante sana, usamahani. Halafu nataka unitumie kipande cha kipindi hii nione kosa yangu.
la una makosa yote.
Kosa langu nione kosa, nitumie kwenye WhatsApp nijue kosa langu nini.
Umefikisha, hamna kosa lote inshallah, umekwenda vizuri.
Asanteni sana, inshallah tutazidi kuonana inshallah, na inshallah hii sio mara ya mwisho, ni mara ya kwanza, inshallah tutazidi kuonana.
La, la, hapana, hapana.
Na napenda mimi sana na kuuliza na swala na majibu na swala kuuliza ni vizuri, na wanavyosema Swahili kwamba si uliza si kuuliza si ujinga.
Naam, asiyeuliza hajui ni. Jazakumullah khair.
Mtayo kidogo. Asante.
Mpendwa mtazamaji, hadi hapa tunafika mwisho wa kipindi cha leo, lakini pia wazee wetu, walimu wetu, mashehe wetu, baba zetu ambao ni waliorudi wataendelea kurudi katika kipindi hichi hadi upate faida za kubwa kupitia wao, kwa sababu wao wenyewe ni chuo kikuu, wao ni shule, wao ni madrasa katika maisha yetu. Laiti kama tutaizingatia, basi tutakuwa ni watu wenye stahamala, wenye kuvumilia, wenye kuishi maisha mema kama walivyokuwa wao wametua katika maisha yao, lakini pia katika maisha yote wakawa ni wale wenye kutafuta riziki ya halali na halali na sio kingine bali halali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Wa alaykum salam. Mashkur. Asante.